Basi napenda niweze kuona amina kubwa sana hapo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kukaribisha kwa ibada hii, mtu wa Mungu. God bless you. May God bless you in Jesus name. Wale ambao wako YouTube also, may the Lord God bless you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Leo ni siku nzuri sana kwetu sisi wa Kristo. Hallelujah. It is a good Friday. What makes this Friday to be good? And what makes this Friday to be unique than other Fridays? It is because it is the Friday of our victory. Unaelewa? It is because it is the Friday of our victory. It is the Friday of our victory. Our victory. Why? I mean, victory over what? We've been given victory over what? We've been given victory over the slavery of Satan. Hallelujah. Okay, it happened like 2000 ago, but now it is just a memorial. You understand? It is a memorial. For now, it is a memorial. Hallelujah. Praise be to God Almighty. Hallelujah. So, napenda niseme kwamba ni siku ya ushindi kwetu sisi wa Kristo. Ushindi kivipi? Ushindi ambao tunaupata kutokana kwa damu ya Yesu Kristo kumiminika. Maana wakati ambapo damu ya Yesu ilimiminika na akafa, ndio wakati ambapo pazia la hekalu lilipasuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati ambapo pazia la hekalu lilifanyaje? Lilipasuka. Kitambo ilikuwa ni ngumu sana watu wa Mungu kuona kile kilichokuwa kinaendelea kule hekaluni. Palikuwa na pazia ambalo lilikuwa linaruhusiwa tu kuingililiwa na makuhani peke yake. You understand? Makuhani peke yake ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia kwenye lile pazia. But now God, ama Jesus, who is the God, alipokata tu roho, palikuwa na tetemeko kubwa la ardhi na hilo pazia likapasuka, kuonesha wazi kwamba hakuna tena mambo ya watu kuwa wafungwa ama watumwa. Kila mtu amefanywa kuwa kuhani sasa na amefanywa kuwa mfalme atakapomwamini Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitambo ilikuwa mtu akitaka kufanywa mfalme, ilikuwa Mungu anatuma mtumishi kwa nyumba ya kina huyo mtu. So wangeenda pale wakaenda wakaongea na babake huyo mtu, kama nyumba ya Yese, vile ambavyo ilivyokuwa nyumba ya Yese. Mungu ilibidi atafute mwanadamu kwa ajili ya kumweka mafuta. But now wakati Yesu amekufa kwa kutupea ushindi na lile pazia liliraruka, tunapata kuona kwamba hakuna tena haja ya Mungu kutafuta mtu sijui kutoka kwa ukoo wake, sijui au na wazazi wake. Hapana. Once you believe in Jesus, you are automatically a king and a priest. Ndio maana hizo ofisi mbili ya ufalme na ukuhani siku hizi hazitajiki because zimeshaingia ndani ya Kristo, na unapompokea Kristo automatically wewe una ukuhani na una ufalme. That is what you are supposed to be, a priest upon your family right now. You are supposed to be a king over your life. Hallelujah. Jina la Bwana likapewe sifa. So I just want to bring a very mind-blowing revelation here.